Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameridhia mapendekezo ya nyongeza ya mishahara ikiwemo kima cha chini kwa watumishi wa umma kwa asilimia 23.3. Mapendekezo hayo yaliyowasilishwa Ikulu ni mwendelezo wa kikao cha Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alichofanya hivi karibuni mkoani Dodoma na kupokea taarifa ya wataalam kuhusu nyongeza ya mishahara. Nyongeza hiyo imefanyika kwa kuzingatia pato la taifa GDP, mapato ya ndani yanayotarajiwa kukusanywa katika mwaka 2022-2023 na hali ya uchumi wa ndani na nje ya nchi. Kutokana na hatua hiyo, katika mwaka wa fedha 2022-2023 serikali imepanga kutumia kiasi cha shilingi trilioni 9.7 kwa ajili ya kugharamia malipo ya mishahara ya watumishi wote katika serikali kuu, serikali za mitaa, taasisi na wakala za serikali. Hivyo bajeti ya mishahara ya mwaka 2022-2023 ina ongezeko la shilingi trilioni 1.59 sawa na asilimia 19.51 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka wa fedha 2021-2022. Wakati huo huo, Rais Samia Suluhu Hassan amepokea mapendekezo ya kanuni mpya za mafao ya pensheni kama shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA ilivyoomba Mei Mosi mwaka 2022. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameridhia na kuielekeza wizara yenye dhamana na masuala ya hifadhi ya jamii kuendelea kushirikiana na TUCTA na chama cha waajiri nchini ATE ili kukamilisha taratibu za kuhakikisha malipo ya mkupuo ya asilimia 25 yaliyokataliwa na wadau mwaka 2018 yanapandishwa hadi asilimia 33. Mimi ni Matias Mloli, mwenzangu ni Edwin TZA.